Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Babu Bidabida namba 2 Online TV. Usisahau kulike, kucomment, kushare na kusubscribe channel hii ili mradi wa kwanza kupata masomo yangu kila leo ninavyotoa. Leo tupo katika mwendelezo wa episodi yetu somo la elimu ya shikeli na buruji. Somo hili nimeshafunza episode 1, episode 2 na leo tupo katika episode 3 ili tu uweze kufahamu nini maana ya shikeli, uweze kupiga ramli, uweze kujua maradhi ya mgonjwa, uweze kufahamu mambo mbalimbali. Mpaka sasa umeshajua na ushajua kupanga nyumba 16 zinavyokaa katika upangaji wa ramli. Kwa hiyo haikusumbui tena namna ya upangaji wa shikeli, haikusumbui tena jinsi gani ya kupanga shikeli. Kwa hiyo mwanafunzi wangu, leo nitakufunza namna ya kupiga ramli na nitakuelekeza njia aidha 1, 2, 3 za kupiga ramli. Tulisema kwamba tutakuja kuangalia tabia za shikeli. Kwa hiyo leo tutaangalia pia tabia za shikeli. Kwa mfano, ukiwa unahitaji kujua maradhi ya mgonjwa, kujua shida zake, huyu ana maradhi gani, basi wewe unachofanya utachukua mlango wa 4, utajumlisha na nyumba mlango wa 6, na utachukua nyumba mlango wa 5, utajumlisha nyumba mlango wa 8. Baada ya hapo hayo majibu mawili utajumlisha, utapata jibu sahihi ambalo la maradhi yake. Kwa hiyo ukipata hivyo utajua kabisa kwamba hiyo ndiyo sababu ya tatizo lake, maradhi yake. Utaiangalia hiyo shikeli ni ya aina gani na shikeli hiyo inafahamu kuwa tabia za shikeli ni tabia moja na buruji na kaukabu. Tabia hizo ni sudi, nuksi na mumtazija. Na katika sudi kuna tathlithu na tathdidhu, na katika nuksi kuna mukabbara na sakitwa, na katika mumtazija kuna nuksi na sudi. Haya ni mambo ambayo ya kuyazingatia katika tabia hizo. Na katika kila tabia za shikeli kuna tabia shikeli nuksi, ambazo hizi shikeli nuksi unapaswa uzifahamu kwamba kuna kitu kinachoitwa shikeli nuksi. Kuna kitu unahitajika ukifahamu kinachoitwa shikeli sudi. Sawa sawa, eh? Hivi vitu unapaswa kuvifahamu, ambazo shikeli nuksi hizi zinahusishwa na mambo ya uchawi, kijicho cha binadamu. Kwa mfano, kuna hizi hapa ambazo hizi ni shikeli nuksi, na huyu hapa, na kuna huyu hapa, na kuna huyu hapa. Hizi ni shikeli ambazo za nuksi, na kuna shikeli ambazo za sudi ni huyu hapa na huyu hapa, na kuna huyu hapa, na kuna huyu hapa, na kuna huyu hapa, na huyu. Hizi shikeli ni shikeli za sudi, unapaswa uzifahamu ewe mwanafunzi. Sasa katika kila mwalimu ana uandishi wake katika hizi shikeli. Mfano, tulishasema kwamba katika somo lililopita tulijifunza namna ya formula. Kwa hiyo wewe mwanafunzi wangu, kama haujapata somo namba 1, basi tafadhali sana gusa linki, utakuta episodi namba 2 nimekuwekea ya elimu ya shikeli na buruji. Tulijifunza kwamba endapo ukiona mtu amekuandikia hivi, basi hii ni sawasawa amekuandikia hivi nukta, ni sawasawa amekuandikia moja.
Hii ni hii, hii ni hii. Na mtu akikuandikia 2, basi hii ni sawasawa na mkato. Kwa hiyo kumbe tunakuja kukuta kwamba mimi ninavyotumia hizi sifuri ni mapenzi yangu. Unaweza ukaandika nukta ama unaweza ukaandika moja. Ina maana hizi shikeli unaweza ukaziandika hivi, mfano tunaianza hii hapa, unaweza ukaandika hivi ni sawa na kuandika hivi, ni sawa na kuandika hivi, ni sawa na kuandika hivi. Na imani hizi umeshawahi kukutana nazo wewe. Kwa hiyo zingatia sana katika uandishi wa shikeli na jinsi utakavyozitumia. Somo namba 2, tutajifunza namna ambayo ya kuzipanga shikeli zetu na majina yake. Kwa mfano, hizi shikeli ambazo nilizokuandikia na wewe unapaswa kuziandika, hizi ni shikeli zinazohusishwa na tabia za kimaumbile, kadari ya Allah, hazihusishwi na matatizo linaloletwa na kiumbe chochote kile. Utakapojumlisha nyumba ya 4 zilizokwisha zitaja hapa awali, yaani mlango wa 4, nyumba ya 4 ukijumlisha nyumba ya 4 ukijumlisha na nyumba ya 6, na utajumlisha nyumba ya 5 ujumlishe nyumba ya 8, na majibu utakayoyapata utayajumlisha. Ukishajumlisha ndiyo utapata jibu sahihi. Kwa mfano, tuangalie majina ambayo na upangaji wa shikeli zako. Tulishajifunza namna halisi ya haya ama upangaji wa shikeli hizi. Kuna shikeli namba 1 ambayo shikeli hii namba 1 sisi tunaanza kulia kwenda kushoto, inapangwa hivi. Hii ni shikeli namba 1. Shikeli namba 2 inapangwa hivi, na shikeli namba 3 inapangwa hivi, na shikeli namba 4 inapangwa hivi, na shikeli namba 5 unaweza ukaipanga hivi, na shikeli namba 6 inapangwa hivi, na shikeli namba 7 inapangwa hivi, na shikeli namba 8 inapangwa hivi. Umeona hapa? Namba 8 hii, namba 9 inakuja kukaa chini ya namba 1, ambayo shikeli namba 9 utaipanga hapa, na shikeli namba 10 itakuja kukaa hapa chini ya shikeli namba 3. Ina maana hapa wewe utaipanga shikeli namba 10, na shikeli namba 11 utakuja kuipanga kati ya 5 na 6, inakaa hapa chini yake shikeli namba 11, na shikeli namba 12 itakuja kukaa chini ya 8, shikeli ya mlango wa 8. Ina maana shikeli 12 ya 12 mlango hapa. Sasa mpaka hapa utakuwa umeshapata milango 12.
Na shikeli mlango wa 13 itakuja kukaa chini ya mlango wa pili hapa. Ndio shikeli 13 inakuja kukaa hapa 4. Pia ukishafanya hivi, shikeli ya 15 itakuja kukaa katikati ya 4 na 5, ina maana hapa chini yake. Na shikeli ya mlango wa 16, 15 tumeruka moja ambayo 14. Shikeli mlango wa 14 itakuja kukaa chini ya mlango wa 7 hapa. Hii ndo 14. Haya ndiyo makosa ambayo unaweza ukayafanya kusahau. Kwa hiyo hakikisha usije ukasahau. Umeona hapa? Kwa hiyo hapa tunakuja shikeli mlango wa mwisho. Shikeli mlango wa mwisho itakaa kati ya mlango wa 15 itakuja kukaa katikati ya mlango wa 11. Ina maana shikeli ya mlango wa 16 inakaa hapa. Kwa hiyo utaipanga hivi. Umeona hapa? Kwa hiyo tulishajifunza hizi namna ya upangaji, lakini leo sisi tunarudia. Hii formula inaitwa shikeli asiliyu au daila. Upangaji wa shikeli. Kuna upangaji wa shikeli huu na kuna upangaji mwingine wa shikeli unaitwa sukani. Ni hivi hivi unavyopanga, lakini yeye zinabadilika hizi, kwamba hii namba moja haiwi hivi, yeye huyo namba moja inakuwa iko hivi: 1, 2, 3, 4. Huyu yeye ndio kamuita namba moja. Kuna mwingine namba moja sio huyu, kuna mwingine namba moja ni huyu, 1, 2, 3, 4. Huyu ni namba moja pia. Kwa hiyo shikeli hizi na hizi zote ni sawa, na kuna mwingine utamkuta yuko hivi, kaweka hivi. Kwa hiyo huyu wote ni namba moja pia. Kwa hiyo usishangae kwamba mbona hizi ni tofauti, lakini leo utajifunza hizo namna. Sasa basi, katika hizi shikeli zina majina yake, ili yasije kukuchanganya kwamba shikeli hii jina lake hili, shikeli hii jina lake hili. Kwa mfano, katika uandishi na upangaji, hivi ndio utakavyopanga kwa ajili ya kupiga ramli yako, lakini katika uandishi wa daftari pia utaandika haya ndiyo majina ya shikeli 16, majina yanavyoitwa sawa sawa, eh? Kwa hiyo wewe utajua kwamba unayaita majina gani. Basi haya ndiyo majina halisi. Namba moja inaitwa ahiani. Namba moja inaitwa ahiani, ambayo namba moja ni hii hapa au hii hapa au hii hapa, sawa sawa, eh? Huyu anaitwa ahiani. Ahiani asili yake ni mushtara, sawa sawa, eh? Yaani siku yake yeye ni mushtara, sawa, eh? Tabia yake ni moto, lakini pia yeye huyu ni qaus, sawa sawa, eh? Namba mbili anaitwa Kabdhidhu Dakhila, ambaye ni yuko hivi, au huyu hapa, au ndo huyu huyu ambaye unaweza ukamwandika ya hivi hivi, sawa eh? Hivi ina maana usishangae ukaona hivyo ukajua kwamba hii ni nini tena. Hizi zote ni anaitwa kabdidhu dakhila. Kwa lugha ya Kiswahili inaandikwa ka kafu kafu du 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 du, kabdhu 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 dakhila, anaitwa da dari dali alifu khe lam ya hivi, kabdhu dakhila, ambaye tabia yake ni moto, tabia yake ni moto, yani asili yake tabia yake ni moto. Alafu pia yeye asili yake kabisa siku yake ni shamsi, saa yake ni ya shamsi. Namba mbili. Namba tatu anaitwa kafu kabdidhu. Huyu ni kabdibu kabdidhu, huyu ni kabdudhu, kabdudhu alkhalijatu, kabdudhu, kabdudhul khalijatu, khalijatu. Naam, huyu kabdudhu khalijatu ambaye yeye ni jauza, tabia yake ni utwaridi, sawa sawa eh? Kwa hiyo kumbe huyu yeye ni utwaridi moto eh? Na yuko hivi, shikeli namba 3 hiyo, au inaandikwa hivi, au unaweza ukakuta imeandikwa hivi, usishangae. Kwa hiyo hizi zote ni shikeli namba 3 ambaye ni utwaridi, tabia yake ni moto, sawa sawa eh? Lakini pia namba 4, shikeli ya 4 inaitwa jamaa. Jamaa ambayo huyu jamaa anaandikwa hivi moja moja hivi, ndiyo jamaa. Lakini pia unaweza ukamkuta yuko hivi, sawa sawa eh? Yote.